Coach, hongera kwa mchezo mzuri sana dhidi ya Young Africans na pole kwa kutopata alama tatu kama matarajio yako katika mchezo wa leo.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ninasema kuwa vijana wametoka salama uwanjani. Siwezi kuwa na sidhani kama kuna jeraha moja kwa timu zote mbili, maybe nasema kuwa serious injury hakuna. Kitu cha pili nasema tapongeza vijana wangu pia, manake imekuwa mechi tough kulingana na Yanga wanavyocheza na timu yangu walivyocheza. Kuna vitu at least naweza sema kuwa nimevishika ama nimeangalia, manake ukijaribu kuona magoli yote, goli la kwanza imefungwa na kona, magoli yote mawili yaliyobaki second half imefungwa na mipira ya crosses. So ni bado manake tumeziba kwenda na plani yangu mimi ilikuwa ni kuziba katikati, nafikiri nimefaulu. Mipira yote ile goli zote umenifunga nimefunga na pembeni. So ni vitu vingine ambapo nitampa pongezi kocha wa Yanga, manake amekuja na mbinu nyingine second half na amefaulu, unaona. Lakini lote na lote naweza sema kuwa Yanga pia ni timu nzuri na vijana wangu siwezi sema kuwa wamecheza vibaya, wamecheza vizuri. Nimeangalia makosa yale wamefanya, nitajaribu kwenda kuwarekebishia, yani kwa drawing board kuweza kufanya mapema na tuweze kuwa wanarudi katika ubora wao tena.
Shida ni nini kocha? Umeshindwa kupata on target?
On target siwezi ongelea, maana ukijaribu kuangalia kwanza imekuwa katika tactical, imekuwa sana tu work na tujaribu kuwaziba mwanzo, maanake Yanga is a strong side, so kuziba mwanzo zitakuja zenyewe. Na ukiangalia juu wale wamecheza juu ni striker mmoja, wengine wote wamekuwa na naweza sema jeruhi. Mtu kama striker wangu Tegisi amekuwa nje, nafikiri pia amechangia. Mtu kama Zabona hajakuwa, naona, lakini naweza sema kuwa vijana wangu na hapa ile plus kwa sababu wamecheza mpira ambapo sikutarajia pia watacheza hivyo. Wamecheza vizuri kutokana na vile Yanga wametu dominate maybe second half, lakini first half imekuwa yetu. Naam, nashukuru.
Asante sana coach.
Asante.